Na mtazamaji, kama ambavyo nimekuambia, tuko Dodoma CBC katika kongamano kubwa la moto wa uamsho la idara ya watoto na wanafunzi, na hapa niko na kaka ambaye ni ambaye anashughulika kwenye masuala ya usajili wakiwa wanatumia mfumo mpya wa TEHAMA. Tutakwenda kuzungumza naye mawili matatu, atatuambia kuhusiana na kazi ambayo anaendelea kuifanya hapa mpaka sasa hivi, pengine amefanikiwa kuingiza watu wangapi katika mfumo huu, lakini pia na changamoto pengine ambazo anakutana nazo katika mfumo huu, lakini pia tutapata kujua pengine wale ambao wako mikoani wakitaka kutumia mfumo huu wanautumiaje, pengine tupate elimu kidogo kwa wale ambao pengine bado hawajaweza kuelewa mfumo huu na namna ya kuweza kuutumia. Kaka, Bwana asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Habari za kazi?
Mungu ni mwema, salama kabisa, sijui za kwako.
Tunaomba tuanze kukufahamu, unaitwa kaka nani?
Naitwa Asajile Mwailenge, ni mtendakazi wa kitengo cha Bezaleli TAG makao makuu as a IT officer. Yeah, nashukuru.
Hongera sana. Hebu tuambie kazi ipoje toka umeanza jana mpaka leo?
Nashukuru Mungu, kazi inaenda vizuri. Since watu wameanza kujisajili mpaka sasa hivi tumechukua watu karibia 330. Yeah, kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo. Yeah.
Kuna changamoto yoyote ambayo umekutana nayo?
Changamoto tu kubwa ambayo tunakutana nayo ambayo pia tunatazamia itaisha kwa sababu bado hatujazoea masuala ya teknolojia na mifumo, ni watu tu ku deposit hela keshi ya bila kutumia control number. Lakini pia tunatambua hiyo ni changamoto, labda kwingine wapo sehemu ambazo ni changamoto kutumia labda mtandao au elimu bado ni ndogo sana ya kuhusu kutumia mifumo na vitu kama hivyo, ila maendeleo ni mazuri, tunamshukuru Mungu.
Hebu tuambie kidogo, labda kuna mtu ambaye anatazama sasa hivi anasikia tu kuna huo mfumo wa TEHAMA mpya ambao unatumika, lakini pengine hajawahi kuutumia na hajui, pengine hana elimu kabisa. Hebu tupe kwa ufupi mfumo huu unakuwaje?
Okay. Mfumo wa Bezaleli ni mfumo wa TAG ambao tunatumia sasa kwa sasa katika kuendesha kanisa letu katika nyanja mbalimbali, hasa katika events kama hizi za watoto, labda kama event iliyopita za mziki. Mfumo huu ndo unatumika katika kufanya registration, kumpatia mtu badge ambayo hiyo badge ina barcode. Tofauti na zamani tulikuwa tukimsajili mtu inabidi tumpe badge na coupon, lakini sasa hivi tu ni mtu anaweza kuwa na badge yake, mfano kama hii ambayo itakuwa na barcode. Hii barcode ndo ina coupon yako hapa. Ukienda kwenye chakula watakuskani, watakwambia umekula au bado. Ukirudia itakwambia pia kwamba huyu mtu ameshakula hapa, amerudia. Kwa hiyo ni mfumo ambao umeturahisishia kazi na tunamshukuru Mungu kwa kutupatia mfumo huu. Yeah.
Kwa yule ambaye sasa haelewi kabisa, yani kule kijijini, pengine yuko kule kijijini na anatamani kuutumia, pengine hamjapata changamoto zozote kwamba jamani, huu mfumo umetoka umeuanzisha, tunatamani kuutumia, lakini pengine mtu ambaye anataka kujisajili kule kijijini anatumia huu mfumo, anafanyaje?
Kwa sasa tunashukuru Mungu kuna wawezeshaji tumepata wengi kiasi ambao wanatusaidia makao makuu kufanya registration na kuwasaidia watu wengine ambao wako vijijini na maeneo ambapo ni changamoto kupata mtandao. Kwa hiyo kama mtu akitaka kujisajili kama ni mchungaji, kuna wawezeshaji wa mfumo jimboni, pia kuna viongozi wa section ambao wanasaidia kusajili section na au wachungaji huko huko walipo. Kwa hiyo yani mambo yamekuwa ni rahisi. Mfumo huu unatumika mahali popote muda wowote ambapo kuna mtandao. Yeah.
Kwa hiyo wale ambao wanapata shida pengine waende pengine ni maji huko majimboni na section, kuna watu ambao mmeweka kwa ajili ya kutoa hiyo elimu.
Yeah, tunamshukuru Mungu kila jimbo kuna wawezeshaji wa majimbo ambao wanatusaidia katika shughuli za kutatua baadhi ya matatizo yanayotokana na kimfumo, labda mtu anataka kujisajili, labda mtu alitukosea kufanya malipo na vitu vingine kama hivyo.
Unaona toka mmeanza kufanya kutumia huu mfumo, before ulikuwa walivyokuwa mnatumia tu mfumo wa kawaida, na sasa hivi mmeona kuna maendeleo gani au matokeo gani ambayo mmeyapata ambayo mmeona hii ni faida?
Faida kubwa ambayo tumepata ni urahisishaji wa mtu kufanya malipo Na zipo faida nyingi, ila naomba kwa sasa nitaongelea tu hiyo ya urahisishaji wa kufanya malipo. Mfumo huu kabla tujaanza kutumia mfumo, ilikuwa inatakiwa mtu labda ili kufanya malipo lazima akadeposit cash labda benki ya ili kuwezesha kufanya malipo, labda kama alikuwa anataka kutoa zaka ama kulipia ada ya kongamano kama hili, ilikuwa inamlazima yeye atoke kwenda benki. Hata kama ana hela kwenye simu itambidi atoe akadeposit benki kwenye akaunti husika ambayo itatakiwa kudeposit hiyo hela. Lakini kwa kuwa na mfumo huu umetusaidia kwamba mtu hata akiwa na hela kwenye simu, iwe ni kwenye akaunti ya benki au kwenye akaunti ya hii za mitandao mingine ya simu, labda Voda, M-Pesa na Airtel Money, anaweza kufanya malipo akiwa popote, muda popote, mahali popote, imradi tu pakiwa na mtandao. Kwa hiyo mfumo umetusaidia sana katika swala hilo, imetusaidia katika kurahisisha kufanya usajili.
Haya, asante, nikutakie kazi njema pia.
Nashukuru, karibu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Hongera kwa huduma na kongamano, naona tayari umeshawasili.
Ndiyo, nimeshawasili, namshukuru Mungu.
Unaitwa mchungaji nani au mwalimu nani?
Naitwa Mchungaji Esther Clement Matwiga. Ndiyo.
Mchungaji, unachunga kanisa gani?
Natoka kanisa la TAG Babati, jimbo la Manyara Magharibi, Babati mjini. Yes.
Wewe ni mchungaji?
Yes, ni mchungaji na ni mwalimu wa watoto.
Hongera sana.
Ndiyo.
Hem, tuambie kongamano hili wewe ni la mara ya ngapi kuhudhuria?
Kongamano la watoto kwa kweli ni mara ya kwanza kuhudhuria. Ndiyo.
Unaonaje yani kwa uwepo wako tu mahali hapa?
Najisikia vizuri kwa sababu ni kongamano ambalo litatupa kujisikia vizuri na kujifunza zaidi kwa habari ya kulea kanisa la sasa na lijalo.
Hivi tukisema huduma ya mtoto haswa ni nini?
Huduma ya mtoto ni kumlea mtoto kutoka kwenye hatua moja kuelekea kwenye hatua nyingine. Maana kwanza mtoto anakuwa kutoka utoto kwenda utu uzima. Kwa hiyo tunapowajengea watoto wetu neno la Mungu, wanakuwa katika kumjua Mungu na wanakuwa katika kuijua ile kweli ya Mungu, wala dunia haitakuwa karibu nayo, kwa sababu Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Ulijisikiaje kuingia kwenye hii huduma ya mtoto, au ulikuwa mchungaji alafu toka zamani labda ulikuwa unapenda watoto?
Napenda watoto, napenda huduma ya watoto, na ndio maana nikajisikia vizuri kuwahudumia watoto. Na najisikia vizuri kuendelea kuhudumia watoto kwa sababu ni kizazi ambacho tukikiacha mbali na Mungu kitapotea sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Hongera kwa kufika kwenye kongamano.
Asante sana.
Unaitwa mchungaji nani au mwalimu nani?
Naitwa Mwalimu Happy Lubamba au Mama Mchungaji Lubamba.
Unatokea mkoa gani?
Nimetokea Dar es Salaam.
Uko kanisa gani?
Niko TAG Smyrna Christian Center.
Chini ya mchungaji.
Mchungaji Samuel Lubamba.
Hongera sana. Kongamano wewe umewasili leo. Ni jana umefika au ni leo?
Nimefika jana.
Unaonaje mwitikio?
Mwitikio uko vizuri sana na mimi niko kwenye sehemu ya malazi. Kwa hiyo ninawapokea walimu na kuwaonyesha mahali pa kulala.
Umekuwa kwenye hii huduma ya mtoto kutoka kwa miaka mingapi sasa hivi?
Sasa hivi nina miaka kama 32.
Wewe ni mkongwe kabisa.
Ni mkongwe kabisa.
Ni kitu gani kilikuvutia kuingia kwenye huduma ya mtoto?
Yaani nilikuwa mtoto, nikajifunza kwenye huduma ya mtoto. Kuna mwalimu ambaye alinifundisha, nilifurahia jinsi alivyokuwa anafundisha. Kwa hiyo na mimi nikasema na mimi nikikua nitakuwa mwalimu wa watoto. Kwa hiyo ndo nimeingia kwenye huduma toka kipindi hicho. Nilipotoka kwenye darasa la watoto nikaingia moja kwa moja kwenye idara hii. Na nimeona faida ya kumtumikia Mungu kwenye idara ya watoto.
Amen.
Amen.
Wanasema ukiingia huduma hii ya mtoto ni huduma ambayo imebeba mambo mengi na unakuwa umeokoa kizazi cha sasa hivi na kizazi kijacho. Nye walimu mnakuwa karibu na watoto, na sasa hivi tuko kwenye wimbi la changamoto kubwa sana la utandawazi ambalo linakuwa tunapata mambo mengi ambayo yanapata watoto. Wewe kama mwalimu labda uliwahi kukaa na mtoto labda akakueleza changamoto yoyote ile ambayo ilikugusa kama mwalimu na pengine ulimsaidiaje?
Kwa kweli changamoto kubwa ambayo inawapata watoto sasa hivi ni mambo mengi ambayo yanatokana hasa na mtandao. Kuna mambo mengi ambayo wanayaona ambayo hayastahili kwa watoto kwenye mtandao. Ndio hayo ambayo yanawafanya watoto wengi wanaharibika. Sasa sisi kama walimu au mimi kama mwalimu ninawafundisha namna ambavyo wanaoyaona kwenye mtandao wasiyachukue sana, walinganisha na neno la Mungu, waone kwamba neno la Mungu linatuasa vipi sisi kama watu tuliookoka. Kwa hiyo tunawafundisha ni namna gani ambavyo wanatakiwa wasifuate sana mambo ya kwenye mtandao, kwa sababu ni mambo ambayo yanawaharibu. Kwa hiyo tunawasaidia na kuwarudisha kwenye neno la Mungu ili kwamba neno la Mungu liweze kuwajenga zaidi na kuwatoa huko ambako shetani anazidi kuwapeleka.
Sasa wewe kuna changamoto yoyote ambapo mzazi mtoto labda aliwahi kukuletea kama mwalimu akakushirikisha, mwalimu kuna changamoto hii na hii, na pengine wewe kama mwalimu uliichukuliaje?
Changamoto hasa wanaipata kule shuleni. Kwenye shule kuna vitu vingi ambavyo vinajitokeza. Mfano, unakuta kwamba kuna watoto ambao wana ile hali ambayo shetani anawatumia. Sasa unakuta kwamba hawa watoto ambao wameokoka, mtoto anaenda na mwenzake anamwambia naomba uniazime kalamu. Lakini anapoichukua ile kalamu au anamwambia naomba uniazime daftari, anapoichukua ile daftari, kwa hiyo inafika mahali mtoto anajikuta kwamba akili alizokuwa nazo shuleni ameondoka kabisa. Na wakati mwingine anaingia darasani, unakuta mtoto anasinzia, anajikuta kwamba yani muda wa masomo analala. Kipita muda wa masomo mtoto anakuwa yuko vizuri. Inapofika muda wa mitihani mtoto analala. Kimuuliza tatizo ni nini? Kuna mtu mmoja aliniazima peni, baada ya kuazima peni nimejikuta kwamba na hiyo hali. Na pale kanisani ilitokea changamoto kwamba kuna mtoto ambaye yeye alifika mahali kwamba yani analala kabisa darasani. Akija kanisani pia, akiingia kanisani tu analala usingizi. Kwa hiyo tukafika mahali kama walimu ilibidi tuingie kwenye maombi, tukamuombea mtoto. Sasa hivi amekaa vizuri na anafanya vizuri sana kwenye masomo yake.
Mtazamaji, kutoka hapa jijini Dodoma, na hapa tuko ndani ya ukumbi wa CBC Dodoma, ni katika kongamano kubwa la moto wa uamsho ambalo limeandaliwa na idara ya watoto pamoja na wanafunzi. Na hapa kama ambavyo naona tayari nyuma yangu ni walimu ambao tayari wamekwisha kuwasili kwa ajili ya kuja kupikwa, kwa ajili ya kwenda kukitunza kizazi cha sasa lakini pia na cha baadaye. Kama ambavyo unajua watoto ni taifa, ni kizazi ambacho kinahitaji kutunzwa, kulelewa vizuri, na hapa walimu wamefika kuhakikisha wanakuja kulishwa mambo mazuri kutoka kwa walimu wazoefu ambao wamefuzu kwenye ualimu na watumishi wa Mungu ambao watahakikisha watawalisha mambo mazuri kwa ajili ya kwenda kutumika kwa ajili ya utumishi ambao Mungu amewaitia kwa walimu wa watoto. Mtazamaji, tutazungumza na baadhi ya watu au walimu ambao tayari wamekwisha kuwasili hapa katika ukumbi huu wa CBC Dodoma. Tusikie mwitikio wao, lakini pia tusikie yale ambao wamekusudia kuyapata katika kongamano hili ambalo ni la kwanza. Kama ambavyo nimekuambia, ni kongamano la kwanza ndani ya miaka hii 13 ya moto wa uamsho. Hapa kuna dada ambaye tayari amekwisha kuwasili. Dada, Bwana asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Unaitwa dada nani?
Naitwa Veronica Mkenge,
Unatokea wapi?
jimbo la Iringa, section ya Ruaha,
Mwalimu mchungaji.
mwalimu wa watoto.
Hongera sana.
Asante.
Uko naye pia hapa mtoto.
Ninaye mwanafunzi hapa. Amina.
Kongamano hili wewe umejiandaa kupokea nini?
Nimejiandaa kupokea vyote ambavyo vimeandaliwa kwa ajili yangu, hasa mafundisho yale ambayo walimu wetu wametuandalia. Nimejiandaa kupokea hivyo. Ndio.
Unawaambia nini wale ambao hawajafika au pengine hawajaona umuhimu wa kuweza kufika kwenye hili kongamano?
Nawaambia siku nyingine wajitahidi waweze kufika, maana ukitoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine kuna vitu unajifunza tofauti na ukikaa mahali pamoja. Kwa hiyo nawaambia siku nyingine wakisikia makongamano kama haya, basi wawe na wito wa kufika wafike bila kukosa.
Mama, shikamoo.
Marahaba bwana.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unaitwa mama nani, mwalimu nani?
Naitwa Mama Irene Sanga. Mimi ni mwalimu wa Wa idara ya watoto tokea jimbo la Iringa.
Natokea wapi mama? Tuambie na wewe ulivyokusudia kuweza kupokea kwenye ile kongamano.
Mimi nimekusudia kujifunza kwa upana zaidi ili niweze kufikisha kwa watoto wetu wasiweze kupotea katika ulimwengu ulioharibika.
Umekuwa mwalimu kwa muda gani sasa hivi?
Nina miaka mingi, nimesawila ni miaka mingi.
Umejifunza nini kwenye huduma hii ya watoto?
Nimejifunza vitu vingi kwa sababu mtoto yeye ni mdogo, na kama ni mdogo hana mambo mengi. Kwa hiyo ubongo wake hauna vitu. Kwa hiyo ukipandikiza vile vitu inakuwa ni rahisi sana mtoto kuvishika kuliko mtu mkubwa, kwa sababu tayari yeye ubongo wake yeye hauna vitu. Kwa hiyo unapopanda kile kitu, amini kwamba kitaleta matokeo. Kikubwa ni kukazania tu kumwombea na kumfundisha ili aishi katika neno ambalo mnamfundisha. Amina.
Mtazamaji, ni baadhi ya walimu ambao tayari wamekwisha kuwasili hapa. Tazungumza tena na mama hapa. Bwana asifiwe mama.
Amina. Bwana Yesu.
Unaitwa mama nani?
Naitwa Mama Msafiri,
Unaitwa mwalimu kutoka wapi, jimbo gani, mkoa gani?
mwalimu kutoka Kilosa, jimbo la Morogoro Magharibi. Ndiyo.
Tuambie hivi, huduma ya mtoto, tukisema mtu anaposikia huduma ya mtoto ni nini? Hapa Bwana asifiwe kaka.
Amen. Bwana asifiwe.
Tukufahamu kwa majina yako, unaitwa kaka nani, mwalimu nani?
Naitwa Mwalimu Winford Malema na ni mchungaji.
Unatokea wapi?
Natokea Dar es Salaam na ni mkurugenzi wa jimbo. Ndio.
Ukiwa kama mwalimu wa watoto, hebu niambie, umekuwa mwalimu wa watoto kwa muda gani?
Namshukuru Mungu nimekuwa mwalimu wa watoto kwa muda wa miaka 27 sasa.
Wow, ni mkongwe sasa.
Kidogo.
Ili kongamano umehudhuria kwa mara ya ngapi?
Kwa historia hili ni kongamano la pili sasa, japokuwa ni kwa muda wa miaka mingi hatujaona kongamano kama hili, takriban miaka kama 10 iliyopita. Tangu miaka 13 ya moto wa Uamsho imeanza, hili ni la kwanza. Ya, kwa tunalisema ni kongamano la kihistoria. Yes.
Umekuwa kwa muda mrefu kwenye hii huduma ya mtoto. Huduma ya mtoto, nikizungumza huduma ya mtoto haswa ninamaanisha nini?
Ukizungumza huduma ya watoto maana yake ni kumfikia mtoto na kumwezesha mtoto amjue Kristo, au kifupi tunamuumba Kristo ndani ya mioyo ya watoto. Ya, ndio maana ya huduma ya mtoto.
Kwa kipindi ambacho umekuwa wewe mwalimu, unafikiri ni changamoto gani ambazo sana umekuwa umeziona kwa watoto wanazozipitia?
Changamoto ambazo watoto wenyewe binafsi wanazipitia hasa ni ukatili. Kuna watu wanaowafanyia ukatili kwa maana ya kwamba mazingira kwao yanakuwa sio rafiki. Tumekumbana na vitu vingi sana, ukatili kama ninavyosema, kunyanyaswa na wazazi, kuzuiliwa. Wakati mwingine wanaonekana kama wajui au sio wa thamani, hawana umuhimu wa kukutana na Yesu. Kama ilivyokuwa zamani za Biblia, wazazi waliwapeleka watoto kwa Yesu, lakini wanafunzi waliwazuia. Kwa hiyo hata sasa kuna baadhi ya makanisa namna walivyoweka taratibu zao za kuwahudumia ni kama wanawazuia, kama wanawakataa. Ya, hiyo ndio naweza nikasema.
Kwa sasa wewe, kwa wewe baada ya kuona hizo changamoto ulijitahidi vipi kama mwalimu kuhakikisha unazisolve?
Kama mwalimu na kama kiongozi tumejitahidi kwa namna nyingi, kwa maana ya kuwawezesha, kuwafundisha kama kanisa, na tumekuwa tukizunguka, kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu waliozunguka na mkurugenzi mkuu ndani ya umwaka, ndani ya nchi nzima, tukisema na wazazi na wachungaji kwenye makongamano, kwenye vyuo, ili waweze kutambua umuhimu wa kumfikia mtoto. Ya, kwa hiyo naweza nikasema hivyo mimi binafsi, lakini pia kuungana na mkurugenzi mkuu tumezunguka nchi yote na maeneo mengine mbalimbali. Yes.
Barikiwe sana kaka.
Asante na Mungu awabariki sana. Amen.
Dada, Bwana asifiwe.
Amina.
Unaitwa mwalimu nani?
Naitwa Mwalimu Furaha Riziki Mlelwa,
Unatokea wapi?
TAG Mavurunza, section ya Kimara Kusini.
Okay, hongera sana.
Amina.
Umekuwa mwalimu kwa muda gani wewe?
Miaka kama 10 hivi.
Toka umekuwa mwalimu wa watoto, kuna vitu gani ambavyo umevipata, faida gani ambayo umeipata kutoka kwenye hii huduma ya mtoto?
Ninamshukuru Mungu katika huduma hii ya mtoto, nimemwona Mungu kwa jinsi ya tofauti sana.
Nimemwona Mungu yani akiniinua katika hii huduma, akinipigania. Kuna wakati mwingine nafikia sasa nikate tamaa, lakini Mungu ananitia nguvu, nazidi kusonga mbele katika huduma hii ya mtoto.
Bwana asifiwe mwalimu.
Amen.
Kufahamu unaitwa mwalimu nani?
Naitwa Ato Alfred Mwagama, ni mwalimu kutoka Mwenge, pia ni kiongozi jimbo la Mashariki Kati Kaskazini.
Hongera sana. Umekuwa mwalimu kwa muda gani sasa?
Toka nikiwa mdogo, umri wa miaka 9 nilikuwa mwalimu.
Kitu gani kilikushawishi kuingia kwenye huduma ya mtoto?
Nilikuwa napenda toka nikiwa mdogo, nilikuwa napenda yani si utaniambia nini yani watoto wenzangu mimi nilikuwa nafundisha na wanakuwa yani watoto, mimi nakuwa mwalimu, wenyewe wanakuwa watoto. Kwa sasa kile kitu kama kinanifurahisha nikiona watoto wanakusikiliza. Pia nilikuwa na mwalimu wangu akiwa anafundisha nataka nifundishe kama mwalimu. Kwa hiyo kile kitu mwalimu akifundisha namfurahia na mimi nikatamani niwe hivyo. Kwa mpaka leo nimekuwa na hiyo na imekaa, yani sifanyi chochote zaidi ya hiyo huduma ambayo iko ndani yangu.
Nikizungumzia huduma ya mtoto, wewe kama mwalimu unaizungumziaje?
Huduma ya mtoto ni huduma ambayo ni kipengele kipana sana kwa habari ya huduma ya mtoto, kwa sababu ni eneo ambalo mtu anakuwa yuko bize kwa ajili ya kumkamata huyu mtoto kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Maana hawa watoto wamegawanyika katika sehemu tatu. Shetani anawatafuta na Watanzania yani sisi wazazi tunawataka, lakini Mungu pia anamtaka. Lakini wazazi tunawatakaje kama hatutakuwa na ile nafasi ya kuwatenga ili waweze kukulia wokovu? Basi sisi walimu ndio tuna take hiyo advantage, maana tunataka tuwahudumia watoto wafikie ile lengo ambalo Mungu analitaka. Kwa sababu kama tunaona kina Musa, tunaona kina Yusufu, wote hao walikuwa ni watoto. Kina Daniel, tunawaangalia wote, tukiangalia tunaona wote ya mtoto. Kwa nini? Kwa sababu sisi wenyewe tumejikita kwenye hiyo huduma. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kuwa tunapambana nayo na watoto wapo tunaofanya nao kazi pamoja. Na sisi watoto wanafanya sisi tufanye hiyo kazi.
Ubarikiwe mwalimu.
Amen.
Dada, habari yako?
Asante mwaya za kwako.
Hongera mwalimu.
Asante jamani.
Jamani mwalimu, unatokea wapi wewe?
Nimetokea Loliondo.
Bwana asifiwe sana.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Unaitwa mwalimu nani?
Naitwa Mwalimu Neema.
Jamani, nakuona ulivyo na furaha.
Umeona eh? Nimefurahi kufika mahali hapa.
Mwalimu, umekuwa mwalimu kwa muda gani?
Nimekuwa mwalimu sasa hivi nina miaka 3. Ndio.
Ndani ya miaka 3 umejifunza nini kwenye huduma ya mtoto?
Kwenye huduma ya mtoto nimejifunza kwa kweli mambo mengi sana. Na pia nawapenda sana watoto.
Niambie kile ulichojifunza kwenye huduma ya mtoto.
Nilichokijifunza, yani nimejifunza kwamba mtoto, yani ni mtoto, ni mtu ambaye ni tofauti. Yani mtoto ni mtoto ambaye naweza nikamtandika hapa sasa hivi, nikimchapa baada ya muda kidogo, mtoto ana furaha imesharudi. Ingekuwa ni mtu mzima sio kawaida.
Hongera sana.
Asante mama.
Mtazamaji, ndani ya ukumbi wa CBC Dodoma watu bado wanaendelea kufurika. Kama ambavyo nimekuambia, ili kongamano lina mwitikio mkubwa wa watu. Watu bado wanaendelea kufurika ndani ya ukumbi wa CBC Dodoma. Hapa bado niko na watu wengine wamewasili. Huyu bila shaka ni mwalimu naye. Bwana asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe.
Unaitwa mwalimu nani?
Naitwa Mwalimu Marco Geoffrey Piuza, nimetokea jimbo la Manyoni. Nimempokea mwalimu huyu pia kutoka Morogoro Magharibi.
Wow, hongera sana.
Nashukuru sana.
Mwalimu, umekuwa mwalimu kwa muda gani?
Ya, mimi nimekuwa mwalimu tangu 2019.
Aha.
Ya, kwa hiyo no, sio 2019, ni search, ni 2013.
Hongera sana. Aha.
Ya.
Kwa hiyo una muda wa kutosha kabisa.
Nina muda wa kutosha kwenye huduma hii.
Vitu gani umejifunza kwenye hii huduma?
Kwenye huduma hasa nimejifunza kuwapenda watoto, kuwajali, lakini pia na kuwafundisha neno la Mungu kwa usahihi. Yeah.
Huduma ya mtoto kama huduma ya mtoto wewe unaifahamuje?
Mimi naifahamu huduma ya mtoto kwa sababu ipo kimsingi kibibilia, lakini pia ni agizo la Mungu ambalo tumepewa ili tuweze kuwafikia kizazi baada ya kizazi. Amina.
Hongera sana.
Asante.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Unatokea wapi mamangu?
Mimi natokea jimbo la Morogoro Magharibi, section ya Kimamba.
Unaitwa mwalimu nani?
Naitwa Mwalimu Neema Amoni.
Hongera kwa kweli, umekuwa mwalimu kwa muda gani?
Nimekuwa mwalimu zaidi ya miaka 20.
Hongera sana. Na bado unaendelea kuwa na ile shauku ya kuendelea kuhudumia watoto.
Sana, kwa sababu nimeona umuhimu na nimeona hatari ya kutokuwahudumia watoto.
Hebu niambie mama, toka umekuwa kwenye hii huduma ya kuwahudumia watoto, umejaribu Kuwafikia watoto wangapi ambao umeona changamoto zao haswa ni nini? Watoto wanapitia kwenye changamoto gani sana?
Watoto wanapitia kwenye changamoto hasa pale mzazi anapokosa kujitambua kwamba yeye hatima ya maisha ya mtoto wake ni yeye mwenyewe mzazi. Kwa hiyo watoto huwa wanaharibika, wanaathirika sana. Ndio nimejifunza. Lakini mzazi akigundua kwamba yeye ndo ameshikilia hatima ya mtoto, anakuwa makini kumsaidia mtoto kiroho na kimwili, maana mtoto anahitajika alindwe, atunzwe.
Hongera.
Asante.
Mama, Bwana asifiwe.
Amina.
Pole na safari.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Anita Kibesise, nimetokea Iringa.
Karibu sana kwenye kongamano.
Asante, tumeshakaribia.
Umejipanga kupokea nini kwenye hili kongamano leo?
Nimejipanga kupokea mafundisho namna ya kuwafundisha watoto wetu na waendelee kukulia wokovu.
Umekuwa mwalimu kwa muda gani?
Na nimekuwa mwalimu kwa muda mrefu, ni kama miaka 10 na kitu hivi.
Kwenye huduma ya mtoto umejifunza nini wewe?
Kwenye huduma ya mtoto nimejifunza mambo mengi, kwamba mimi mwenyewe nainuliwa kiroho, alafu pia inanifanya nizidi kumjua Mungu zaidi na watoto waendelee kumjua Mungu.
Hongera sana.
Asante.
Hongera sana mama. Unaitwa mwalimu nani?
Naitwa Mwalimu Kisa.
Unatokea wapi?
Nimetokea Singida mjini.
Hongera kwa kufika kwenye kongamano.
Amina, nashukuru sana.
Wewe umekuwa mwalimu kwa muda gani?
Nina miaka kama 5 katika ualimu wa watoto.
Unaelewa nini huduma ya mtoto?
Huduma wa watoto naelewa kwamba ni kuwatengeneza watoto kuja kwa Yesu. Kuwafanya wawe mali ya Yesu, wamtumikie Mungu. Ndio hilo.
Hongera sana.
Amina.
Mtazamaji, ni ndani ya ukumbi wa CBC Dodoma. Hapa niko na mwalimu mwingine tena. Bwana asifiwe mwalimu.
Amina, Bwana asifiwe.
Unaitwa mwalimu nani?
Naitwa Selina Emmanuel Karatu.
Unatokea wapi?
Tunamshukuru Mungu ametusaidia katika safari yetu. Mungu ni mwema na ni neema ya Mungu tu.
Hongera. Umekuwa mwalimu kwa muda gani?
Nimekuwa mwalimu kwa muda wa miaka 7.
Miaka 7. Umedumu vya kutosha kabisa. Unaelewa nini maana ya huduma ya mtoto?
Ni kumfundisha mtoto aweze kujielewa na kumjua Mungu vizuri.
Hongera sana.
Amina.
Na karibu kwenye kongamano.
Asante.
Unaitwa mwalimu nani?
Naitwa Mwalimu Salome.
Unatoka wapi mama?
Mimi natoka Dar es Salaam.
Kanisa gani? Mchungaji wako anaitwa nani?
Mchungaji wangu anaitwa Samson Swai, kanisa la Tanzania Assemblies of God Mbezi Kati.
Wow. Umekuwa mwalimu kwa muda gani wewe?
Yani na miaka kama 13 hivi.
Wewe ni mkongo vya kutosha, miaka 13.
Kabisa, ni mingi sana.
Hebu niambie maana ya huduma ya mtoto haswa ni nini?
Maana ya huduma ya mtoto ninavyoelewa ni kwamba tunakiandaa kizazi kijacho cha viongozi bora wa kiroho na kimwili pia. Ndivyo nina.
Ubarikiwe sana mwalimu.
Amina, Mungu akubariki.
Karibu sana.
Asante.
Nani jamani?
Naitwa Mwalimu Frida Albert.
Unatokea wapi? Kanisa gani? Mchungaji wako anaitwa nani?
Natokea kanisa la TAG Penueli Geita.
Wow.
Mchungaji wangu anaitwa Mchungaji Anna Elgotlop Pallangyo.
Aha. Hongera kwa kuwa mwalimu.
Asante.
Umekuwa mwalimu kwa muda gani wewe?
Nimekuwa mwalimu kwa takriban miaka 8 sasa.
Miaka 8 inatosha. Hebu niambie unaelewa nini maana huduma ya mtoto?
Huduma ya mtoto ni huduma ambayo inashughulika sana na kutengeneza kizazi cha baadaye na cha sasa pia. Kwa hiyo ninapoongelea habari ya huduma ya mtoto inakuwa naona kabisa kwamba natengeneza kizazi cha mtu ambaye atakuwa ni jasiri, mtu mkubwa, mtu ambaye atamtumikia Mungu kwa viwango vya juu sana. Amen.
Barikiwe sana mwalimu.
Amen.
Karibu sana.
Asante.
Mtazamaji, ndani ya ukumbi wa CBC Dodoma bado tunaendelea kuongea na walimu. Tunaendelea kuongea na walimu ambao wako hapa, ambao tayari wamewasili. Hapa niko na mwalimu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Naomba nikufahamu, unaitwa mwalimu nani?
Naitwa Pendo Maulidi Masunga.
Unatokea kanisa gani? Ndani ya mchungaji wako ni nani?
Mchungaji wangu ni Joseph Ole Sereni.
Kanisa gani?
Jimbo la Mwanga Kusini, section ya Mwanga Kusini.
Kimara?
Hapana, Mwanga Kusini.
Okay. Karibu kwenye kongamano.
Asante sana.
Wewe umekuwa mwalimu kwa muda gani?
Toka 2013.
2013, miaka 10 hiyo imezidi.
Ya 12.
Imefika. Okay. Hebu niambie unaelewa nini maana ya huduma ya mtoto?
Kwa jinsi ninavyoelewa huduma ya mtoto ni kuweza kumkuza mtoto katika hali ya kumjua Mungu, aishi maisha ya kumcha Mungu toka akiwa mtoto. Maanake tunaambiwa kwamba unapomlea mtoto katika mazingira mazuri ya kiroho hata kimwili, anakuwa na baadaye anaweza kuja kuwa mtu mzuri baadaye, tofauti na utakapomlea vibaya, unatengeneza kizazi kibaya cha baadaye. Lakini ukimlea katika misingi bora, unatengeneza maisha mazuri na kiongozi bora. Maanake huwezi kujua unayemlea sasa hivi baadaye anakuja kuwa nani. Anaweza akaja kuwa rais. Sasa kama ulimlea vibaya, atakuwa rais mbaya, lakini kama ukimlea vizuri atakuwa rais mzuri, na nchi itakuwa salama na wananchi wake watakuwa salama.
Wow. Mwalimu, nimekupenda.
Asante, nimekupenda pia mimi.
Hongera sana. Umejibu vizuri.
Asante, ubarikiwe.
Barikiwe mno. Mtazamaji ndani ya ukumbi wa CBC Dodoma hapa, ngoja niongee na dada mwingine hapa, mwalimu. Bwana asifiwe.
Amina.
Unaitwa mwalimu nani?
Naitwa Rachel.
Naona huko unalea hapa tayari.
Nalea.
Hongera sana. Unatokea kanisa gani?
Natokea nani JCC liko Bagamoyo kwa mchungaji Siria.
Wow. Umekuwa mwalimu kwa muda gani wewe?
Miaka mingi kidogo. Yeah.
Ya kudumu inazidi 10 kabisa.
Yeah, inazidi 10.
Hongera sana.
Asante.
Wewe huduma ya mtoto unaielewaje?
Naielewa kwamba kuwalea watoto na kuwafundisha njia inayowapasa mpaka watakapokuwa watu wazima katika kujitambua wao kama wao. Yaani kuwakuza kuanzia chini kabisa, kuwaingizia maneno ya Mungu hivyo yani.
Hongera sana mwalimu. Na karibu kwenye kongamano.
Asante. Asante.
Amen.
Amen.
Asante sana.